Umekuja Uislamu, wa anqadha Allahu bihi hadhihi al-umma, akauokoa Mwenyezi Mungu umma huu katika haya yote ambayo ilikuwa tumeyazungumza. Ya kwanza, min ibadati al-ibadi ila ibadati rabbil ibadi, amewatoa watu min ibadati al-ibadi, katika kuabudia viumbe, kawapeleka wapi? Ila ibadati rabbil ibadi, kawaelekeza watu katika kumwabudu rabbil ibadi, mlezi wa viumbe. Watu wakatolewa katika kuabudia masanamu, wakatolewa katika kuabudia mawe, wakapelekwa pahala pazuri patakatifu wamwabudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min dhiki dunya, na wakatolewa katika dhiki ya dunia, ila saatiha, wakapelekwa katika wasaa wake, wakafahamishwa. Mtume kafanya kazi hiyo sallallahu alayhi wasallam. Wakatolewa watu wa min jawri al-adyani ila adli al-islam, ndio Uislamu ndio tunao. Wakatolewa katika madini ya fujo ya kijeuri na ya kihuni ila adli al-islam, wakapelekwa katika uadilifu wa Uislamu. Ama Uislamu una uadilifu, ndugu zangu. Ukimwona mtu anauchezea Uislamu, mnusuru. Unsur akhaka dhaliman au madhluma. Kwani unafikiria hapa Mtume aliposema mnusuru ndugu yako akiwa ni dhalim au aliyedhulumiwa, wewe unafahamu vipi hadithi hii? Kuna watu wanaochezea Uislamu, kuna watu wanaochezea Uislamu, na si hatukuja kuoneana haya hapa. Si tumekuja kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, tuende tukapate maisha ya kweli. Lakini tuna viumbe tunapambana nao, shaitan, tuna ibilisi anatupambia vitu ambavyo Allah hataki hata kuvisikia, hataki hata kuviona. Anatupambia na tunashikamana navyo vitu hivyo. Hivyo sasa vitatukosesha hiyo pepo, vitatuingiza katika moto, na Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Na hii ni ahadi yake sheitani kachukua. Tusipokuwa makini tutajikuta tutakosa hiyo neema hiyo, tutaikosa kabisa hiyo neema ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusipopambana na kiumbe kinachoitwa shaitani. Na Mwenyezi Mungu ndo anatuambia inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, kwa hakika huyu shaitani lakum, nyinyi viumbe vyangu nyinyi, lakum aduun, huyu ni adui kwenu, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui vile vile, mfanyeni kwa haraka mno, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui, la sivyo atakupambieni mambo, mtayaona mambo haya yanafaa. Angalia tunavyofeli sasa katika kila nyanja, angalia imani zetu zilivyo, angalia nafsi zetu zilivyo sasa hivi, kila nyanja shetani kishatandaa mle, kishatawala kila kitu. Sisi tunajua wajibu wetu wa kutekeleza sala tano tu, lakini kujizuia na maasi hatujui. Kujizuia na maasi hatujui. Sisi tunajua ile kusali sala tano tu, na swala, sikiza Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hiyo ndo sala. Sala inakataza fahsha, machafu yote, mabaya yote inakataza swala. Wewe ukijiona una swali alafu baadaye unafanya vitu vya ajabu ajabu vya kumkasirisha Mwenyezi Mungu, wewe ulikuwa ukija kumsikitini haujatulia katika swala. Swala lazima imkataze mtu yeye mwenyewe, nafsi yake itakuwa inamzuia kufanya uchafu, hata kama hawapo viumbe ambao wanamuona, yuko peke yake, lakini hafanyi. Au ukijiona unafanya vitu vya ajabu ajabu, basi hiyo swala yako itizame hiyo aya tu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, na munkari, maovu yote sala inakataza. Kipimo chako ni hicho tu basi, kipimo chako ni hicho tu cha kujitizama wewe kwenye maovu, kwenye machafu, vipi uko umo bado, basi hiyo swala yako ina wasiwasi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kaja kaondosha jeuri zote, madini yote haya ambayo yanafanya jeuri, kaja kufanya nini? Ila adli lislam, kawaelekeza watu katika uadilifu wa Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ni uadilifu mtupu. Uislamu ni uadilifu mtupu. Naam, Uislamu ni uadilifu. Uislamu ndio kila kitu. Uislamu unaoneana huruma. Wewe angalia hadithi iliyokuwa nimezungumza hii, unsuru akhaka dhaliman au madhuluma. Maswahaba akashangaa, ya Rasulullah, huyu dhalim sawa, huyu dhalim sawa, tutamnusuru kwa sababu ni dhalim huyu hapa.
Huyu madhuluma sawa, huyu madhuluma tunamnusuru kwa sababu anadhulumiwa, lakini huyu dhalim tutamnusuru vipi? Huyu madhuluma tumnusuru, anayedhulumiwa sawa, kwa sababu ya kudhulumiwa tutamnusuru, lakini huyu mwenye kudhulumu yeye tutamnusuru vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam katandaza uadilifu, anasema mnusuruni huyu asifanye dhulma ya kumdhulumu mwingine, mpate mumtoe huyu madhuluma anadhulumiwa, mnusuruni, na huyu dhalimu mnusuruni yeye huyu, ili asipate kuendelea na dhulma ya kumdhulumu mwingine. Uislamu ila adli alislam, yani kaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kawatoa watu katika madini machafu machafu, kenda kuwapeleka katika uadilifu wa Uislamu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume kasema. Na hapa ndo nataka kuja hasa ili kupata kuingia pale pahala ambapo tulipokuwa tunapataka kwa siku yetu ya leo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ataduruna manil muflis, ataduruna manil muflis? Anauliza swala, hivi nyinyi mnamjua nani muflis? Mtu aliyefilisika mnamjua nani? Qalu, masahaba wakasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, almuflisu fina ya Rasulullah, aliyefilisika muflis kwetu sisi, man la dirhama lahu wala mataa, ni yule mtu ambaye alikuwa kwetu sisi hana dirham wala hana mali, huyo ndio muflis. Macho yetu ya kutizama hivi, aliyefilisika kwetu sisi ni yule mtu ambaye alikuwa hana dirham wala hana mali, kwetu sisi huyo ndio muflis. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sikilizeni sahaba zangu na kutengenezeni ili mpate maisha ya kweli, maisha ya akhera yaliyokuwa hayana umri, hayana kuumwa, hayana uzee, hayana shikamoo baba, hayana shikamoo mwalimu, maisha ya kuneemeshwa na Mola milele. Maisha hamna fulani ana kidonda ende hospitali, maisha fulani choo kinamuuma ende chooni, hakuna maisha sijui fulani kikohozi akohoe, hakuna. Maisha ya milele ya raha juu ya raha. Nakufahamisheni swahaba zangu, muflis ni huyu hapa. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal muflisa, hakika muflis min ummati, katika umma wangu ni yule ambaye man yati qad shatama hadha, au man yati yauma alqiyama, atakayekuja siku ya kiyama biswalatin, atakuja siku ya kiyama na sala, hodari wa sala za dhuha. Tushazungumza fadhila za sala ya dhuha, azimpiti sala za dhuha. Mwenyewe anatega muda wake tu, ikifika saa 3 unamkuta msikitini anaswali sala zake za dhuha, raka zake mbili, anamuomba Mwenyezi Mungu. Ukishajua fadhila ati za sala dhuha, au ikifika saa 3:30, saa 4, saa 5, inategemea mwenye na muda wake, anapiga hodari, bingwa kwa sala za dhuha, bingwa wa qiyamu layl. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, anajua namna Mwenyezi Mungu anavyopokea qiyamu layli na anavyomnyanyua daraja mwenye kusimama qiyamu layli. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna viumbe wake wanaondoa mbavu usiku watu wamelala, ananyanyuka saa 10, saa 9, anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanambembeleza Bwana Allah, anajua viumbe. Na wewe unafanya kazi hiyo biswalatin, anakuja siku ya Kiyama anazo swala, ana swala za sunna, ana swala za faradhi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasiyami, atakuja vile vile anafunga, anajua fadhila za kufunga siku ya Jumatatu, anajua fadhila za kufunga siku ya Alhamis, mwezi 9, mwezi 10, 11, 12, masiku meupe anayajua yale. Anatizama ratiba tu hapa, leo lini, mwezi ngapi leo, tayari masiku meupe ndio alikuwa tunayo, anayafunga yote yale, na kila zinazokuja funga za suna anashikamana nazo, anajua daraja yake, anajua utukufu wake. Kaja Mtume anasema biswalatin, anasali huyu, anakuja na maswala yale, wasiyami, na anakuja na siyam, wa zakati, na zaka anajua.
Hababaishi na ile tweni zaka, anakuja darasani hapa kisha fahamu kila akimiliki kiasi fulani anatoa kiasi fulani, kesho yake imekwisha. Haogopi ile akisikia tu zaka zaka zaka, kwa sababu yeye kishakuwa msomi, kaja darasani anafahamu hii zaka, watu wakipiga makelele wanatishana tu, kumbe kiwango chake ni hichi hapa, nimekwenda nimesikiliza darasani, anajua na yeye anatoa hizo zaka na wala hafilisiki, anatoa alizoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utaalamu maalum. Alafu Mtume anasema wayati qad shatama hadha, baada yote yale alikuwa kayafanya ambayo nilikuwa nimezungumza, sala nazo, funga nazo, zaka nazo, wayati anakuja mtu huyo qad shatama hadha, amemtukana huyu. Moja la kwanza hilo, almuflis tunamzungumza, yote anafanya. Wayati anakuja qad shatama hadha, amemtukana huyu. Hapo mtaani anapoishi vyote hivi anafanya, lakini hapo mtaani kila mmoja akitokezea tu basi kwanza watu wananyamaza kimya. Mbabe wa mtaa kaingia, matusi yake anayajua yeye mwenyewe, hawana amani majirani. Wayati anakuja mtu huyo, kadishatama hadha, amemtukana huyu, wakadhafa hadha, amemsingizia mambo maovu huyu, wa akala mala hadha, amekula mali ya huyu. Ile ndo kabisa. Tujitazame tunavyoishi. Hawa watu wanaondosha vitu tu hapa wanaitwa nini, manispaa si nani? Hebu angalia wanavyofanya. Hebu angalia. Yaani mtu ana uwezo wa kuchukua matunda alafu yale matunda akaenda akala yeye nyumbani. Ana uwezo wa kuchukua samaki alafu wale samaki akaenda akala yeye na mkewe na watoto wake nyumbani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ati umekuja Uislamu umewatoa watu katika viza, umewaingiza katika nuru, ati maisha yetu tunaishi kama hivyo, ati kwa sababu sisi tuko katika kazi ndio tumeambiwa tudhulumiane. Yaani tukiwa katika kazi, ndugu zangu, ndio tumeambiwa tudhulumiane? Au wanazuoni hatuna haki ya kuweka sawa hawa akikosea? Hatuna haki. Sisi tunawadhulumu. Na mtume wetu kishasema unsuru akhaka, mnusuru ndugu yako, dhaliman au madhuluman, akiwa ni dhalimu au kadhulumiwa, mnusuru ndugu yako. Wanafanya hivi hao, wanafanya vitendo vya ajabu sana. Na sio hao askari ndio usiseme, au askari ndio usiseme kuhusu dhulma. Yaani hizi kitu dhulma hii ni mtihani mtupu. Mwenyezi Mungu atusaidie. Kwa mtume anasema almuflis, kama unataka kumjua muflisi ni huyu ambaye wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu, wasafaka dama hadha, amemwaga damu ya huyu. Damu. Kuna hao wanaoitwa sasa hivi wataalamu, yani wale wataalamu halisi hawaitwi, wanakwenda kuitwa viumbe ambao ni wachafu mbele ya Mwenyezi Mungu, wanaitwa wataalamu wachawi. Hayo madhara tu wanaowapa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa. Mara wamdhulumu huyu, wamuue huyu, wafanye hivi, wafanye hivi, wafanye hivi, alafu wanaitwa wataalamu hao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakuja mtu siku ya kiyama kamtukana huyu, wakadhafa hadha, amemsingizia huyu mambo maovu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu, wasafaka dama hadha, amemwaga damu ya huyu, wadharaba hadha, na amempiga huyu. Mbabe unafanya mazoezi, unacheza karati, tunajifunza karati bwana, unajifunza karati na karati zako hauna pa kuzitumia isipokuwa kwa jirani yako, mnapokerana unamuonea, au kwa mtu mwingine aliyekuwa dhaifu unamuonea kwa sababu ya mazoezi yako. Allah yupo, Allah yupo. Ndo tunakumbushana hivi kwamba Allah yupo, ndugu zangu, hayyun la yamutu abadan, na kila mtu anachokifanya atakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hadithi inasema wadharaba hadha, na akampiga huyu, fayutwa hadha min hasanatihi. Hapo ndo pazito sasa kwenye hukumu utakaposimamishwa bwana mkubwa. Sala unazo za dhuha, qiyamu leili, za fardhi na mambo mengine. Funga unazo za fardhi mwezi wa Ramadhani, za sunna na mambo mengine, wa zakati, zaka unazo, umeshatoa kila kitu, lakini una matatizo katika hayo kwa tumeyazungumza. Kinachofanywa na Allah subhanahu wa ta'ala, fayutwa hadha min hasanatihi, anapewa huyu mmoja aliyekuwa umemdhulumu. Maanake hakuna mambo ya dirham siku ya Kiyama.
Kwa hiyo huyu aliyokuwa umemdhulumu anapewa katika yale mema yako kwa kiasi cha ile dhulma aliyokuwa umemdhulumu, anapewa huyu mmoja, wa hadha min hasanatihi, na huyu anapewa katika wema wake aliokuwa nao, anapewa. Wawili tu wamewekwa tayari, wewe umeshakuwa hauna kitu. Fa in faniyat kabla an yaqdiya ma alayhi, basi iwapo kama yamemaliza kabla ya kukamilisha yale madai anodaiwa na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukhidha min khatayahum, kinachokuja makosa yao wale ulowadhulumu sasa wanalipwa haki zao na Allah. Huwa yale yote baadhi ya vile kipimo kinavyokwenda, yale huchukuliwa makosa yao, faturihati alaihi, apewe yeye yule dhalimu aliyokuwa kamdhulumu ule kiumbe. Angalia sala zako, angalia zaka zako, angalia funga zako, lakini kwenye kupiga, kwenye kutukana, kwenye kumwaga damu, kote huko wewe umo. Hukumu yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna hukumu nyingine isipokuwa hii aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Atapewa yule mema yako, zile jitihada zako. Kisha nini kinafuata ya Rasulullah? Thumma turiha fi nari, kisha atarembewa ndani ya moto. Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Sasa basi, kwa nini tunazungumza haya? Kwa nini tunazungumza haya? Sisi Waislamu ndugu zangu, sisi ni Waislamu, hasa Wazanzibari ni Waislamu. Tunapenda sana utulivu, tunapenda amani, tunataka tumwabudu Mola wetu kwa salama na amani. Miaka mingi imeshapita, mingi tu katika unyonge kama kwamba sio Waislamu. Sijui tumekosa nini. Na sisi ni viumbe tuliokuwa tuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna mambo yasijirejee tena sasa hivi katika jamii. Alafu sisi kama sisi tuseme wanazuoni, sisi wanazuoni ni msaada wa pili baada msaada wa kwanza katika nchi. Tunaisaidia nchi wanazuoni kuiweka katika utulivu. Kile tunachokisema tunatakiwa watu wakikamate. Hata na wanasiasa nao ni watu vile vile, na wao wana imani, wanatakiwa wachukue kile kinachosemwa na wanazuoni, watu wa dini, ili jamii ipate ishi kwa salama na amani. Tumetoka pana utulivu kwa kiasi fulani sasa hivi. Hatusikii mtu kuokotwa ndani ya kipolo katupwa baharini, hatusikii sasa hivi. Lakini walipita watu madhali wakaingiza watu ndani ya vipolo, wakawa kila siku watu wanaokotwa katika vipolo. Wale ni binadamu walikuwa wanaokotwa ndani ya vipolo, wapo wafanyaji wanaofanya vile. Ule ni udhalimu. Lakini alhamdulillahi rabbil alamin, Allah katutengenezea neema kubwa sana sasa hivi. Tunaishi kwa utulivu, tunamwabudu Mwenyezi Mungu kwa utulivu. Anaamka usiku anaamka, anafunga funga za sunna anafunga. Sasa tunawaambia wanasiasa, tunataka kutumia fursa hii. Wanasiasa, msitake kuiharibu nchi. Wanasiasa tunawaambia, sisi ni wajibu wetu, watu wa dini ni wajibu wetu kuinusuru jamii. Tunakwambia ni wanasiasa, tunaanza kukusikieni sasa hivi, mnaanza chokochoko nyingi sana, mnaanza kutaka kuwagawa watu, mnaanza kuwachongamanisha watu kwa sababu ya siasa. Mnataka kuturejesha nyuma kule, awe Mungu haabudiwi vizuri. Sasa watu waikimbie misikiti, watu waanze kununiana, watu waache kuzikana, watu waache kwenda kwenye maharusi, watu wanuniane. Mnataka kuturejesha kule. Mnatoka katika utaratibu kabisa wa maisha halisi aliyoyafundisha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mnaanza kutukanana, mnaanza kushambuliana, mnaanza kuvuana nguo, mnaanza kujengana chuki. Mkianza nyinyi, mtapelekea na wale wafuasi wenu kuwa kama nyinyi. Kwa hiyo mtaturejesha tena nyuma, mtaanza kutupa kazi sisi wanazuoni, mtaanza kutupa kazi sisi mashehe, mtaanza kutupa kazi sisi maustazi ya kuanza kuwaunganisha watu hali ya kuwa tayari watu washaungana. Tunaanza na mapema kukudakeni kabla hamjaanza kuchanganya, manake naona hali imeanza kwa kasi kubwa mno. Hali imeanza kwa kasi kubwa mno, imeanza ya kuvunjiana heshima. Mnatoka kabisa katika utaratibu wa dini ya Kiislamu. Dini iko pahala popote, tofauti na mnavyofahamu nyinyi kwamba dini iko msikitini tu, lakini dini iko ndani ya nyumba, dini iko kila pahala, kazini, dini iko kila pahala. Acheni ushaitani ndugu zangu, acheni, rudini katika mstari.
Endelezeni jukumu, lipelekeni jukumu ili tuinusuru kizazi na tujinusuru sisi, tusije tukadhuriana, tusije tukanuniana, tusije tukaingia kwenye lawama, tusije tukaingia kwenye makosa kwa sababu ya utashi wa watu watatu au wawili. Sisi kuna mambo chungu mzima tunayataka yafanyike. Sisi tulifikiria nyinyi mkija mtaanza kuzungumza bei za vyakula, kwamba labda miaka hii mbona vyakula viko juu, mbona watu wanaumia sana kuhusu vyakula. Tulifikiria hivyo, mtakuja mtajadili mambo hayo. Tutasema alhamdulillahi rabbil alamin, watu wanajadili mambo ya vyakula, ni neema kubwa hii, kwa sababu hata mtume wetu alikuwa akiyajadili hayo. Vipi watu wanaweza kuishi katika maisha yaliyokuwa mazuri?